Kwa majina naitwa Sef Sef kutoka Kidongo Arena. Kidongo Arena tangu ianze mpaka sasa hivi mambo ni mazuri. Tangu ianze mpaka sasa takriban tuna miaka miwili kama kasoro. Lakini tunashukuru wadau wametupokea vizuri, wateja wetu wameelewa kutokana na huduma ambazo tunatoa. Watu wanakuja wanaangalia mpira, wana enjoy, wanafurahia sehemu ambazo wanakuwa wanakaa, lakini pia huduma kwa ujumla ni nzuri, ndio maana nafikiri wametupokea na wanafurahia na wanazidi kutuunga mkono. Kidongo Arena ipo Chinangali, Chinangali karibu na mtaa wa Hijira. Kuna ambao wanatoka Chamwino, kuna ambao wanatoka Chang'ombe, kuna ambao wanatoka Area A, kuna ambao wanatoka Nkuhungu, kuna ambao wanatoka Chinangali West. Wote ni rahisi kufika hapa Kidongo Arena. Ambaye anatoka Chamwino, mitaa ya shuleni, hapa ni rahisi kufika, kwa maana ukiwa umefika karibu tu na shule ya msingi Chamwino au mtaa wa Mashine Tatu, ni rahisi sana kufika hapa, kwa maana ukiulizia tu unafika kwa urahisi. Ambao wanatoka Nkuhungu, Nkuhungu imegawanyika katika sehemu kadhaa, lakini ambao wanatoka Nkuhungu sehemu ya makaburi ya Hijira ni maarufu, panajulikana. Ukifika tu karibu na makaburi ya Hijira ni rahisi sana kufika hapa Kidongo Arena. Kwa hiyo hata kama unakutana na mtu ukimuuliza kama Kidongo Arena iko sehemu gani, ni rahisi kukuelekeza na kufika hapo Kidongo Arena. Kidongo Arena tunatoa huduma mojawapo ni ya vinywaji ndani ya banda. Ingawa tunauza, lakini tunamrahisishia mteja wetu kupata kinywaji au akiwa anaangalia mpira. Kinywaji chochote ambacho anakuwa anahitaji, tofauti vinywaji vya chupa na vilevi ndo ambavyo humu hatuuzi. Lakini vinywaji vingine vyote vya vikopo ina maana tunauza humu ndani, kwa maana ya soda soda, za take away zote tunauza. Lakini kuna bubble gum. Tofauti na hapo Kidongo Arena tuna muda sio mrefu tutawekea pia na wifi, kutakuwa kuna free wifi. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anacheki game atakuwa anaendelea kucheki matokeo kupitia kwenye simu, kufanyaje. Kwa hiyo tunashukuru, tunaenda vizuri, tutawekea vitu wateja wetu. Hali ya usalama sio mbaya, kwa maana kuna watu wanakuja na pikipiki zao, kuna watu wanakuja na magari yao wanapaki hapo nje, wengine wanakuja na basikeli zao wanapaki hapo nje. Kwa hiyo kuna mtu wetu maalum ambaye kama ni pikipiki zote ambazo zinakuja hapo huwa zinafika hapo, zinawekwa kwa utaratibu, na kuna mtu ambaye huwa anatuchekia kwa ajili ya kuzingatia usalama ili isije ikapotea chombo cha mtu yeye akiwa anaangalia mpira.